Guys, kingine ambacho nitaka kukiongezea ni kwamba ndio maana leo asubuhi mkamwona yule Mafwele kaamkia High Court, kaamkia kule Mahakama Kuu. Ni kwa sababu jana hajalala usiku mzima, amekesha, alikuwa na Polepole usiku mzima, alikuwa na Polepole mpaka asubuhi kwa na Polepole, ndio maana akaunganisha tu akaenda mwenyewe mahakamani, sababu tayari alikuwa kazini usiku mzima. So wanaye Mafwele ameshatoa hiyo oda ya siku 4. Baada ya siku 4 auawe, unless kama itatoka oda nyingine yoyote kutoka kwa Samia. Lakini wasiwaambie chochote kingine. Polepole wanaye polisi wanasubiri kama kutakuwa kuna oda tofauti na ya kumuua ndani ya siku 4. Anyway, ambacho kingine nitaka niwaambie, I think nimewaambia hiyo video ambayo imepita, ni kwamba jeshi lenu sasa hivi kimenuka, jeshini kimenuka ndugu zangu. Kimenuka. Yaani huyo mama sijui anafikiria nini ndugu zangu. Huyo mama hana jinsi ya kutoboa hapa. Yaani huyo mama atakacho aking'ang'ania kama jinsi anavyong'ang'ania ni kwamba hata machafuko tu Tanzania, watu watakufa, watu watapotea, ataleta doa kwenye nchi, lakini yeye kama yeye hapiti hapo. Hapiti. Yaani serikali ya Samia in the next 5 years haipo ndugu zangu. Mimi naambieni hivi kwa sababu mimi naongea na jeshi, naongea na wanajeshi, naongea na askari polisi ndugu zangu. Mpaka wale askari polisi wananiambia plan nazoambiwa ni mpaka kwamba hawa askari ambao wapo kwenye mafunzo hawa. Sasa hivi Samia na huyu IGP wanawaambia hawa watoto kwamba tarehe 29 wanataka wawe askari, wavae nguo za askari, wanawatengenezea nguo za askari kwa ajili ya tarehe 29 tu. Yaani plan zao nyingi polisi wenyewe yani wanawachora. Askari wenyewe wanawachora. Yaani mama atapata surprise kubwa sana. Yaani mno. Yaani hatoboi, hatoboi, hatoboi. Ni vile ni ubishi tu akina Kikwete, lakini umma za hatoboi. Hatoboi situation ndugu yangu.